Mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Bishop Stephen Muriuki. Karibu sana na Bwana kubariki sana. Kanisa letu linaitwa Jesus Christ Workers Center na tuko upande wa Kahawa West. Na tuombe. Yesu, ninakushukuru na kutukuza sababu ya upendo wako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Mungu wetu uwe pamoja nasi sababu ya neno lako. Natuma neno lako kwa watu wako, ukabarikiwe na kutendewa mema, ukainue kila mmoja aliye na machozi akaweze kupanguswa siku ya leo, naye Bwana utukuzwe na kuinuliwa in Jesus mighty name. Amen. Neno letu tunalitoa katika kitabu cha First Samuel chapter 1 verse 10 mpaka 13, na nitasoma. Na yule mwanamke alikuwa na uchungu moyoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kulikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huo Eli alidhania kuwa amelewa. Bwana kubariki sana. Huyu ni mwanamke mmoja katika Biblia alikuwa anaitwa Hana. Alikuwa na hali ya uchungu mwingi sana, sababu aliishi miaka nyingi bila kupata mtoto. Wakati ule aliolewa akiwa mchana, hakuwa anaelewa shida alikuwa naye ya kwamba itafika siku moja apate shida ya kupata mtoto. Lakini baada ya kuolewa alirudi akaweza kujua kwamba kuna shida kunaye ya kupata mtoto. Na kutoka pale akawa na hali ya kumlilia Mungu, akaweza kuomba sana na kutafuta uso wa Mungu usiku na mchana, lakini kukawa na hali ya ukavu katika maisha yake. Kupata mtoto ikawa ni shida. Akangojea mwaka mwingine, akaenda mwaka nyingine, akiendelea akiomba kila wakati, akienda mbele zake Bwana, lakini kukawa ni kuna ugumu mwingi sana. Lakini alizidi kwenda katika nyumba ya Mungu kila wakati akimsihi Mungu. Neno lasema ya kwamba aliweza kulia sana na akawa na uchungu mwingi, sababu hakuwa anatarajia maneno kama haya yaweza kuingia katika maisha yake. Na kutoka pale Mungu Baba mwenye nguvu zote aliweza kumsikia, na kutoka pale makubwa ikatendeka juu ya maisha yake. Asubuhi ya leo yaweza kuwa kuna mambo inakusumbua kama vile Hana alikuwa anasumbuka katika maisha yake. Hana alikuwa anajua kwamba kama anashinda, kwa hivyo kumaanisha kuna shida zingine huwa zinatukuta bila sisi wenyewe kuelewa kama tuko nazo au kama itatukuta. Yeye aliolewa akiwa msichana mzuri sana, alikuwa na umbu au maumbile yake ilikuwa mzuri, lakini wakati ule alianza kutafuta njia kupata mtoto ikawa na ugumu mwingi sana, na kutoka pale akawa na uchungu. Kukawa kuna ile hali ya watu walianza kumchekelea, wengine wakaanza kuongea maneno mabaya juu yake, wengine wakawa na hali ya kumuona hastahili hata kamwe. Hana akawa na uchungu mwingi sana. Hana akawa na hali ya mateso ndani ya moyo mwake, hata yeye mwenyewe kujiamini ikawa ni shida, lakini alikuwa ameweka tegemeo na tumaini kwa Baba aliye juu. Siku ya masiku alikuwa anaenda katika hekalu Anaenda anamsihi Mungu, anapiga magoti, anarudi tena kutoka pale, anaangalia juu, hakimsihi Mungu. Ee Bwana, ukinikumbuka siku ya leo, mimi mjakazi wako, ukinikumbuka unipe mtoto wa kiume, nami nitamlegeza mikononi mwako. Akawa na hali hiyo kila wakati, ikawa ni mtindo. Hata watu wakachoka, wale walikuwa wanaingia hekaluni, sababu alikuwa anarudia rudia kila jambo. Wanawake akawa na ile hali ya kuchoka juu yake, lakini siku kwa siku haya hakuchoka, kwa maana alikuwa na ule uchungu wa moyoni. Na ikafika wakati mmoja akaona ya kwamba ni vyema, kwa maana watu wanasikia, hawanasikiliza yale maneno naongea na kinywa changu. Wacha sasa nimuombe Mungu wangu kimoyomoyo. Na wakati ule alianza kuomba kimoyomoyo, mtumishi wa Mungu Eli akaangalia ni midomo tu ya pepeta. Wakati ule aliona, akamuuliza, we mwanamke, utaishi ukiwa mlevi mpaka lini? Akamwambia Hana naye, mimi mtumwa wako sijalewa hata kidogo, lakini ni Mungu naomba nione kama atanihurumia. Kutoka pale Mungu akatenda miujiza, akasikia maneno ya Hana. Mtumishi wa Mungu akamwambia, nawe siku ya leo kama vile uombavyo machozi yako Bwana akupanguse. Hana kutoka pale akaenda akapata mimba na akainuliwa. Na kutoka pale miujiza ikatendeka juu ya Hana. Baada ya kupata ile mimba akawa na hali ya kufurahia sana, yale maneno alikuwa anaomba ikaweza kukamilika, akawa na amani, akawa na furaha. Siku ya leo au asubuhi ya leo, nataka tuangalie maneno ya kuenda mbele zake Bwana. Kuna mambo tunahitaji tuangalie kwanza, kama vile mfalme wa ulimwengu huu anangojewa. Kuna yale maneno mwanadamu hufanya, kuna ile kujioa, unaoga, unajipaka mafuta, unarudi tena unavaa mavazi mazuri, unarembesha mahali atapitia mfalme, na ndiposa wakati ule mfalme ataanza kuja akute yale maneno au vile umerembesha pale, haweze kuachilia yale maneno anakuja kukupa au ile baraka anakuja kukupatia. Hivyo hivyo naye kuna njia ya kumwomba Mungu wetu na kumngoja. Kitu ya kwanza lazima tusimame na utakatifu, tujitakase asubuhi, jioni, kila wakati tukae tukiwa watakatifu. Turudi tujitenga na hali ya dhambi katika kila njia, ili Bwana akija au Bwana wakati ule atakuja kujibu maombi iweze kukamilika. Na baada ya hayo ukae ukiweka mawazo yako kwa Baba aliye juu, au ile mfalme au Mungu wako, uweke akili yako pale ukiwa na ile matarajio, na kutoka pale naye Bwana akija akiwa mbinguni achunguze moyo wako kama vile alichunguza moyo wa Hana, achunguze moyo wako, na kutoka pale akija akute yeye wewe mwenyewe ni mtakatifu, na kutoka pale chochote kile unahitaji utapokea. Simama na imani. Najua kwamba kuna mambo mengi sana unahitaji asubuhi ya leo, unapitia katika maisha magumu, unapitia hali ya machozi, unapitia katika hali ya mashida mbalimbali. Angalia Mungu Baba siku ya leo, maombi yako Bwana anakujibu siku ya leo. Ninajua kwamba anakuja kutenda mema. Usichoke, kwa maana mara nyingine baada ya maombi huwa tunafika mahali tunachoka. Unaangalia unaona kwamba nimengoja miaka 5, nimengoja miaka 20, nimengoja mwaka mmoja, unakuwa na ile hali ya kuchoka. Ninakuambia mtazamaji wangu siku ya leo, usichoke. Bwana anakuja wakati huu kujibu maombi yako. Machozi umelia miaka nyingi, Bwana anakuja kukupangusa. Bwana anakuja kujibu na kukutendea miujiza katika maisha yako. Ukiangalia katika kitabu cha First Samuel chapter 2 verse 1, Hana baada ya kupata ule mtoto aliweza kufurahia sana, akanena hili neno, naye Hana akaomba akasema, moyoni mwangu.
Shangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. Hana akawa na hali ya kufurahia sana baada ya kutendewa miujiza, akafurahia sana, akasema, "Ee Bwana, ninakushangilia mfalme, ninasema ni asante, sababu kile nilikuwa nangojea nimekipata. Maadui wangu wale walikuwa wananichekelea, maadui wangu wale walikuwa naona sitaweza, sasa wamekuwa wa kushindwa." Akawa na amani na furaha, akawa na ombi la kushangilia Bwana. Siku ya leo nataka ushangilie kwa sababu Bwana wa mabwana anajibu maombi yako siku ya leo. Hana alifika mahali akaweka nadhiri na Mungu wake, akamwambia, "Ee Bwana, ukisikia maombi yangu na siku ya leo unitendee mema, nipate kibali mbele yako, nipate mtoto, nami mtoto nitauchukua, nitaupeleka katika nyumba yako." Mara nyingi wakati ule tunaomba, huwa tunaomba tu, tunaambia Bwana nipe kitu fulani, lakini hatumwambii baada ya kupokea tutafanya nini. Hana alimwambia Bwana nipe, na ukimaliza kunipa, nami nitashika hiyo mtoto, au nitachukua mtoto nitampeleka katika nyumba yako. Mara nyingi baada ya kuomba, tukimaliza kupewa, hatukumbuki jambo lingine, ni kusherekea ile kitu tumepewa. Maybe ulikuwa unaomba Biblia, umepata Biblia, ukumbuki tena ule alikupa aliye Mungu wako, unasherekea ile Biblia. Maybe ulikuwa unaomba mtoto, na baada ya kupata mtoto, baada ya kusherekea yule, umwambia ni asante wewe mwenye kunipa Baba, unasherekea ule mtoto wako. Maybe ni plot ulikuwa unataka kununua, ukaomba Mungu nipe, nipe Bwana. Baada ya kupewa, unasherekea ile kitu ulipewa. Ni vyema kusherekea yule alikupa. Hana alishangilia. Neno nasema, akasema moyoni mwake, wamshangilie Bwana. Bwana shangiliwa sababu yeye ni mkuu. Mara nyingi unaomba baraka, baada ya kupokea ile baraka upati tena nyingine. Ile baraka inakuwa ndio ya mwisho, sababu wakati ule ulipata kile alikuwa naomba, huna wakati wa kusherekea au kumwambia Mungu wako ni asante. Unasherekea ile kitu ulikuwa unaomba, kile kitu umepokea, na kutoka pale Mungu anaona ya kwamba ni kama unaabudu zile baraka unapewa. Tuacheni kuabudu baraka kutoka leo, tuabudu mwenye kupeana baraka, na kutoka pale atazidi kutupatia. Mara nyingi ndio naona ya kwamba milango inafunguka baada ya maombi, inarudi inafungana tena. Mungu anaangalia, naona mara nyingine huyu mwanadamu baada ya kumbariki hanikumbuki tena, anafurahia lile chombo, baada ya kufurahia ile chombo kutoka pale, naye Mungu anafunga milango yako. Hana yeye hakusahau Mungu wake. Hakuna mahali alishangilia ule mtoto, alishangilia Mungu akamwambia, yeye Bwana ni asante, ninakushangilia, umetenda mema. Kuna wale maadui walikuwa wananicheka, kuna wale maadui walikuwa wanasema kwamba sitaweza, na sasa nimeweza. Siku ya leo au asubuhi ya leo, Mungu Baba akutende mema kwa mkono wako wa miujiza, utembee mahali ulipo siku ya leo, hakuinue katika lile jambo linafanya uishi katika hali ya machozi, ukae katika hali ya kumshukuru Mungu na kumwinua, sababu amekutendea mema. Ukiamka asubuhi, kwanza shukuru, mwambie Bwana ni asante. Wacha kufurahia kuamka na kutoka pale usahau yule amekuamsha, hali ya Jehova Mungu wa miujiza. Siku ya leo au asubuhi ya leo ni vyema tushangilie huyu Mungu aliye mkuu sana. Hana hakusahau Mungu wake na akaweka nadhiri, akasema, Bwana, baada ya kunitendea haya Bwana, nami nitafanya haya. Mara nyingi huwa tuna baada ya kuomba hatukumbuki tena. Ukipata kile ulikuwa unahitaji, unaona muujiza, unafurahia, unashangilia ule muujiza, unainamilia. Kama ni nyumba umejenga, Unainamilia ile nyumba, unashangilia ile nyumba. Mungu akiwa mbinguni anaangalia, anaona ya kwamba huyu hakuna wakati ule ananikumbuka, anakumbuka tu kile nimempa, na kutoka pale kunakuwa na shida kubwa sana, unaondolewa katika orodha ya kubarikiwa. Hana kusahau Mungu wake. Kuna wengi sana walikuwa wanamcheka. Ukiangalia uchungu wa mama akiwa amekosa mtoto, huwa na uchungu mwingi sana, akijaribu kushika mtoto wa dada yake au ndugu yake au mtu yeyote jirani, unakuwa ya kwamba anaangaliwa na macho mabaya. Hana alikuwa amezoea, Hana alikuwa ameangalia haya mambo, akaona kwamba maisha yako ni ya machozi. Lakini siku ya leo ninakuambia usichoke. Bwana anakuja kama vile alikuja wakati wa Hana, uwe wa kubarikiwa. Usichoke. Najua kwamba umefika mahali umeanza kusema mimi sasa nimefika mwisho, nimechoka kungoja, nimefunga siku nyingi. Neno laniambia nikwambia siku ya leo usichoke, Jehova anakuja kutenda muujiza siku ya leo. Maneno yale umepanga yote, mengine imepanguka yote. Unajaribu kila jambo lina aliingii vile ulikuwa umepanga. Kama vile Hana alikuwa anangoja mtoto kila mwaka, alikuwa anangoja mtoto kila mwaka, kila mwezi, angalia kama kuna dalili, lakini hakuna lolote ilikuwa inatokea. Akawa na huzuni mwingi sana, akawa na kuchoka, akawa na hali ya mateso ndani ya akili zake, akawa na hali ya kuugua. Lakini Mungu aliye juu akamtazama, alikuwa anamwangalia usiku na mchana. Kila maombi alikuwa anaomba asubuhi, Mungu alikuwa anaisikia, jioni anaisikia. Nawe maombi yako Mungu anaisikia. Wakati unaomba usiku, Mungu anasikia, mchana anaisikia. Ngojea Mungu akutendee mema. Wacha kuchoka, usichoke, ngoja. Bwana anakuja kwa haraka kutenda mema. Mahali ulipo wewe unatazama, mahali ulipo, Mungu anakuja kwa haraka, anakuja kutendea mema na maajabu inatendeka katika maisha yako. Wewe waweza kuwa wewe ni mgonjwa, wewe unaweza kuwa umekaa kwa kitanda miaka nyingi, hutoki kitandani, umengoja uponyaji, umeombewa, umekunywa dawa, imekuwa kuna jambo lolote linatendeka, umechoka. Neno linaniambia nikwambie siku ya leo usichoke. Bwana anakuja kwa haraka sana na unaanguka katika jina la Yesu. Maajabu inatendeka. Hana alikuwa amechoka, lakini akafika mahali akajitia nguvu. Usichoke dada yangu, usichoke ndugu yangu. Inaweza kuwa maisha yako imekuwa na hali hatari, kila wakati umeishi katika maisha ya uoga, sababu ya mambo fulani yale unapitia katika maisha. Imefika mahali umechoka. Neno linaniambia asubuhi ya leo usichoke. Bwana anakuja kujibu maombi yako kama vile ombi la Hana liliweza kujibiwa. Inaweza kuwa kazi za Ayuna na ume apply kazi ya there, hakuna any results zinakuja mzuri. Kila wakati inasemekana ya kwamba hakuna kazi, tutakupigia simu, jambo inakuja hili na lile lingine. Ninakuambia usichoke. Bwana anakuja kukutenda makubwa siku ya leo. Baada ya mwanadamu kuchoka, shetani huja na kuchukua nafasi. Ndio unaona mwanadamu baada ya kuchoka, shetani anakuja anamwambia sasa inahitaji ujiue. Unakuta wengine wanakunywa dawa wanajua. Ndugu yangu na dada, mahali ulipo, kama imefika mahali umechoka na sasa unadanganywa na shetani, anakuambia sasa chukua dawa ukunywe, na kuambia kwamba usichoke. Bwana anakuja kwa haraka siku ya leo akutendee miujiza na maajabu inatendeka juu ya maisha yako. Bwana wa majeshi atakutenda mema katika kila fikio lilo nalo. Bwana anakuja kutenda makubwa. Najua kwamba mara nyingine mwanadamu anafika mwisho, unasema nimechoka, nimechoka na hii familia, nimechoka na hii kazi, nimechoka na hao watu, nimechoka na mtoto. Nimekuja kukuelezea asubuhi ya leo, usichoke tena, Yesu anakuja. Miujiza inakuja juu ya maisha yako, anakuja kubadilisha huo uchovu, uchovu wa akili, uchovu wa mwili. Bwana anakuja kutenda mema. Mwanadamu akifika mwisho, kuna yale maneno huwa anafikiria. Mwingine anaona ya kwamba Anaona ya kwamba sasa kile naweza kufanya ni kutoka niende. Ndani yangu usichoke, kaa. Yesu anakuja kutenda mema. Mtu anaitwa Ana, miujiza ilitendeka juu yake. Baada ya kuchoka akawa anaweka nadhiri. Hiyo nadhiri anaona kama imekaa sana, anafikiria kuiondoa, lakini Mungu alifika mahali akamtembelea katika njia za ajabu. Najua kwamba maybe katika maisha yako umefika mahali umechoka. Umechoka kwa mambo mbalimbali. Umechoka kukaa mjini mahali unaishi, umechoka kukaa kwa hiyo nyumba, umechoka kusumbuliwa na hiyo mtoto, umechoka juu ya chakula ile unakula kila wakati, umechoka na mahali unafanyia kazi, umechoka na bosi yako, umechoka na mambo mbalimbali. Lakini nakuelezea siku ya leo, badilika. Yesu anakuja kwa njia ya ajabu. Hana alitendwa miujiza, amani ikaja ndani yake. Na wanakuambia amani siku ya leo ija juu ya maisha yako. Umechoka, Bwana anakuja kwa haraka, anakuja kukutendea mema. Ushindi unakuja juu ya maisha yako, anakuja kubadilisha maisha yako, anakuja kubadilisha hiyo kazi, anakuja kubadilisha mambo yako. Wakati ule umechoka, naye ndio Bwana anakuja kukutenda mema. Angalia, kuna watu wengi sana katika Biblia wamepitishwa katika maisha magumu sana na mazito. Ukiangalia Ibrahimu aliishi miaka nyingi sana bila mtoto, akawa anaweka tumaini kwa Mungu, na nina imani ya kwamba alikuwa anafika mahali anachoka, akawa na shida mbalimbali juu ya maisha yake. Kwa nini? Kuna watu hapa wanamzungumzia, wanamwambia hiki na kile kingine. Ilifika wakati mmoja Sara mkewe akamwambia kwamba mimi nimechoka, nimekaa miaka nyingi sana, na sasa mimi naona unaendelea ukizeeka na mimi naendelea nikizeeka. Mtu anaitwa Ibrahimu akaangalia taya akaona kwamba kweli nimengoja mtoto kwa miaka nyingi. Akaangalia akaona mimi sasa mahali nimefikia, watu wote wale tunakutana na wananiuliza maswali, na wewe uko na watoto wangapi? Akawa anachoka akili yake, moyoni mwake ukawa na haja ya kuchoka. Lakini siku moja masiku Mungu akamnenea na makubwa ikatendeka maishani mwake. Mtumishi wa Mungu, mahali ulipo, naomba siku ya leo Mungu akutendee mema. Sara baada ya kuchoka yeye akaenda kwa Ibrahimu akamwambia, huyu mtoto sasa nataka uchukue huu mjakazi upate naye mtoto, sababu nimengoja sana. Ibrahimu kwa maana hata yeye moyo wake alikuwa amechoka, haliweza kupata mtoto na yule mjakazi. Maneno ya Ibrahimu ikawa sasa inaendelea vibaya, sababu alifurahia kwa muda kidogo. Sara naye akapata mtoto, na kutoka pale vita na shida ikaanza kutoka katika ile nyumba. Ngojea kwa muda kidogo, naye Bwana anakuja. Hana kangojea kwa muda, miujiza ikatendeka juu ya maisha yake. Asubuhi ya leo nakuambia usichoke. Asubuhi ya leo yale maneno umebeba, ninajua ni mazito sana. Ninakuelewa mahali ulipo, ninaelewa uko na mzigo imekuchokesha. Ninajua kwamba kuna mambo tofauti tofauti katika maisha yako imekulemea. Ninajua kwamba kuna mambo inafanya unatoa machozi usiku na mchana. Ninajua kwamba maybe familia imekulemea katika mambo mbalimbali, inakufanya unachoka, usingizi hauna sababu ya uchovu wa moyo wako. Ngoja siku ya leo, Bwana mabwana anakuja kutendea mema na ushindi unakuja juu ya maisha yako. Mahali ulipo msikilizaji wangu, Bwana wa mabwana anakuja kwa haraka kama vile alikuja wakati wa Hana. Maajabu iliweza kutendeka. Hana akarejezewa amani, akapata furaha, akasema sasa ni kushangilia na kusema ni asante kwa huyu muumba wangu, amesikia maombi yangu. Akasema kinywa changu kitashangilia huu Bwana. Alikuwa amefika mahali wakati ule alikuwa anaomba, akamwambia ye Bwana, usije kunisahau wakati unabariki wengine, wakati unajibu maombi ya watu wengine. He Bwana, usije kunisahau, usisahau mjakazi wako. Nami nakuombea siku ya leo katika jina la Yesu. Huu Bwana natangaza siku ya leo, hasija ukusahau maajabu na makubwa.
Itendeke juu ya maisha yako. Ninajua mahali ulipo utasaulika. Mungu atasikia maombi yako, Mungu atajibu maombi yako, Mungu atatenda mema juu ya maisha yako. Jambo lolote limeharibika, Mungu anakuja kuirudisha pamoja. Ninajua kwamba umechoka, umechoka kungoja, umechoka kungoja hiki na kile kingine, umechoka, lakini nakutangazia leo, Yesu analeta amani, Yesu analeta upendo, Yesu analeta kutulia, Yesu analeta mambo mema juu ya maisha yako. Yesu analeta mambo mema katika familia yako. Yesu analeta mema katika jambo lolote lile linakusumbua. Ninajua kwamba mlima ni mkubwa ule unabeba, lakini siku ya leo Yesu anakuja kukupumzisha, sababu anaweza yote. Ukiangalia First Samuel chapter 2 verse 2 inasema, hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila yeye. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana. Hana akaangalia akaona ya kwamba yeye sio mtakatifu kiasi ya Mungu muumba wake. Akasema hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, hakuna aliye mtakatifu kama Yesu. Akaangalia, akatafakari katika maisha yake, akasema, ee Bwana, niwe mtakatifu pekee. Akaanza kumwinua, kuona Bwana ndiye mkuu, Bwana ndiye anaweza, yeye ndiye mtakatifu. Akaendelea kuongea na Mungu wake, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu, hakuna mwamba kama Mungu wetu ule aishie. Namba 3, mzidi kunena kwa kutafakari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu. Nakwambia asubuhi ya leo, takasa moyo wako, majivuno isije kuingia ndani ya moyo wako. Hewa unangoja Bwana, hewa unangoja muujiza, hewa unangoja kutendewa. Kusije kuwa na majivuno ndani ya moyo wako, naye Bwana anakuja kutenda mema. Yesu anajua maisha yako, Mungu anajua ile maisha unapitia ni magumu. Ninakutangazia siku ya leo, anakuja kutendea mema. Anaendelea kusema kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Huyu Mungu ni Mungu mwenye maarifa, anajua vile atakuja, anajua vile ataingia nyumba yako. Yeye ni mwenye maarifa, hana ujuzi mwingi sana. Huyu Mungu tunaomba, hana ujuzi mwingi, anajua vile atafika kwako. Usiulize atafika kwako na njia gani, hana ujuzi mwingi sana. Angalia Musa, wakati ule alikuwa anachunga ng'ombe na kondoo, au alikuwa katika uchungaji, mali alikuwa kule katika ile jangwa. Neno la Mungu lasema ya kwamba Mungu alimtafuta tu mahali alikuwa, akatafuta njia ili atakutana na Musa. Akaangalia, kwa maana Musa alikuwa anapenda kondoo na mbuzi. Saa yule mwajiri wake akiona moto inawaka mahali, lazima atakuja kuchungulia. Mungu akatenda miujiza, moto ikajitokesha mahali. Musa aliondoka akaenda kuangalia ule moto haipoeshe, sababu ule moto usije kuharibu nyasi, isije kuharibu yale majani kondoo na mbuzi za mwajiri wake zinakula. Wakati walienda pale, alishangaa, alikuta moto inawaka na ichomi chochote, akashangaa. Baada ya kushangaa, sababu Bwana ni mwenye ujuzi, Musa akasikia sauti ikitoka mbinguni, akaambia Musa, vua viatu vyako, kwa maana mahali umesimama ni mahali patakatifu. Musa akafunga macho yake, akainama, akavua viatu yake, na kutoka pale, baada ya kuvua viatu chake, neno lasema ya kwamba Mungu akanena naye. Mungu ni mwenye ujuzi. Mungu anajua vile atakufikia. Mungu anajua baraka za leo atafikisha mahali ulipo na njia gani, kwa maana ni Mungu anaweza yote. Hana akajua kwamba Mungu ni mwenye ujuzi, hakuna kiburi itapatikana juu yangu. Mimi nitakuwa mtu wa kunyenyekea mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, sababu Mungu wangu ni Mungu mkuu. Nawe nakuomba unyenyekevu siku ya leo, na kuomba Katika damu ya Yesu Kristo, na maajabu ikaweza kutendeka, na ili nawe uweze kupokea baraka za ajabu. Na akanenaje juu ya maadui wale walikuwa wanamtafuta, wale walikuwa wanamchekelea? Verse 4 akasema, pinde zao mashujaa zimevunjika, wamefungiwa nguvu, pinde zao zimevunjika siku ya leo, na nguvu zao wale walikuwa wanakukimbisha, wakienda kwa wachawi, wakienda kwa waganga, pinde zao zimevunjika, zimevunjika siku ya leo, na hakuna mateso utakayopitia, sababu Mungu anakupenda. Hana alikuwa amefika mahali akaona ya kwamba kwanza Mungu kwanza ameanza kunitetea. Nawe nataka uone Mungu ameanza kukutetea siku ya leo. Kuna watu mbalimbali wameweka tumaini kwa ganga, wameweka tumaini kwa wachawi. Kila wakati wanasonga ili wakuletee shida, ili wakuletee magonjwa, ili wakuletee mambo mbalimbali. Ninakutangazia siku ya leo, mishale yao imevunjika siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, na maajabu itatendeka juu ya maisha yako. Umaskini ulio naye inafika mwisho siku ya leo. Mawazo ulio naye inafika mwisho siku ya leo. Wanze kutangazia maadui wako kama vile Hana alisema ya kwamba pinde zao zimevunjika. Asubuhi ya leo nataka ushangilie Bwana ukijua kwamba maombi yako Bwana amesikia na anaijibu. Haijalishi hata kama imekaa masiku, miaka, Bwana anakuja kutenda maajabu. Hana akazidi kusema nguvu zao zimefungwa. Ninafunga nguvu za magonjwa leo, ninafunga nguvu za waganga, ninafunga nguvu za madevil worshippers in the name of Jesus, na makubwa itatendeka juu ya maisha yako. Ninakutangazia hakuna kuhangaika tena, hakuna mateso tena, hakuna kuugua tena, ni kuponyeka. Unaponyeka siku ya leo. Mwili yako imeugua miaka nyingi, unapata uponyaji leo mahali ulipo. Bwana wa mabwana anakutembelea na makubwa inatendeka juu ya maisha yako. Umengoja baraka kwa miaka nyingi, ninakutangazia kuanzia saa hii unapokea baraka zako. Yaweza kuwa kuna jambo fulani, barua fulani ulikuwa unangojea kwa muda na ulikuwa umechoka. Ninakutangazia pumzika kutoka saa hii katika jina la Yesu Kristo. Neno lasema ya kwamba tutamshinda shetani kwa ajili ya damu ya mwana-kondoo na kwa ajili ya ushuhuda wa vinywa vyetu. Nataka useme nimeshinda katika jina la Yesu, na makubwa itatendeka juu ya maisha yako kutoka leo. Mungu anakujua, Mungu anakupenda, hana ujuzi mwingi sana katika elimu yote, yeye ni namba moja. Katika mipango yote, yeye ni namba moja. Aliangalia akaona kwamba mwanadamu aliumba mwanadamu akampatia ujuzi, lakini yeye ujuzi wake iko juu zaidi kuliko ujuzi wa mwanadamu. Hana akagundua lili neno ati ya kwamba Bwana hana ujuzi mwingi. Bwana anajua vile atakufikia. Bwana anajua kile unahitaji. Maybe unahangaika juu ya jambo fulani, na Bwana siku ya leo anakutangazia vile umechoka, Bwana anakuja kukupumzisha siku ya leo na makubwa inatendeka. Namba 5, walioshiba wamejikondesha ili kupata chakula, nao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, naye aliye na wana wengi amedhoofika. Hana akaendelea kushangilia Mungu, akitafakari yale maneno amepitia, akiona vile wengi walikuwa wamemchukia, wengi wale walikuwa wanaona ya kwamba stahili, alikuwa anaona kama Mungu amemwacha, Lakini kumbe Mungu alikuwa pamoja naye. Akasema walioshiba wamejikondesha, wale walikuwa na kazi wengi, wale walikuwa na wanapitia maneno mazuri, wanakuchekelea, unakuwa na hali ya huzuni. Siku ya leo ninakuambia kwamba Yesu anakuja kukuinua mahali tu walipo, ndio waweze kujua kwamba Mungu anakupenda. Yesu mwana wa Mungu anakutembelea. Mungu anakutembelea. Maisha mazuri Bwana anakupa asubuhi ya leo. Usichoke tena, usikose usingizi. Angalia, Mungu anakupenda. Alikuumba vizuri na mikono yake, akakuweka na akaona unastahili. Tena hakukuumba ukiwa mfano wa kitu kingine, hakukuumba uwe mfano wa mbuzi wala ng'ombe wala mlima wala mito. Alikuumba akakupatia sura yake, mfano wake kamili uliokamilika. Na kama wewe ni mfano wa Mungu, hakikuangalia, hanasikia, roho yake inafurahia, kwa maana aliumba kitu imefanana na yeye. Wewe ni mfano wa Mungu. Badilisha nia yako ya kujichokesha. Usichoke tena. Milango inafunguka katika jina la Yesu. Maajabu itatendeka juu ya maisha yako. Ukuu wa Mungu unaonekana asubuhi ya leo, na ili uweze kutukuza Mungu, uimbe wimbo kama Hana, useme ya kwamba wale walikuwa na shiba nikiwa na njaa, sasa nao ndio wako na njaa. Wale nilikuwa nakopa, nao ndio wanakuja kunikopa. Wale walikuwa wananikimbisha katika hali ya mashida mbalimbali, nami nao ndio nawakimbisha siku ya leo. Bwana anabadilisha, Bwana anabadilisha maisha yako. Bwana anakutembelea. Hana maisha yake ikabadilika, sababu aliweka tumaini kwa Bwana. Hana akatafakari haya maneno, akaona ya kwamba ni wengi sana wameshiba maneno yake, wako na maneno mengi yale wanaweza kuongea juu ya Hana, sababu Hana ana mtoto, ana nini, na wakaona hali ya kuongea sana. Lakini akaongea neno moja akasema ya kwamba wale walikuwa wameshiba maneno yangu, sasa maneno imefika mwisho, sababu nimepata mtoto. Tena huyu mtoto Hana ni tangu wakati nilimpata, nimekuja kuangaliwa na watu wakubwa, na kutoka pale nimetolewa katika ile nyumba nilikuwa naishi, nimepelekwa sasa katika nyumba ya mfalme. Sasa Hana pamoja na mtoto wake Samueli wakapelekwa katika nyumba ya mfalme, wakawa sasa wanaishi kule. Yakawa Hana ule alikuwa anakosa chakula, anakula chakula kutoka kwa meza ya mfalme. Yakasema, ee Bwana, wale walikuwa na mambo mengi juu yangu, walikuwa wamekaa katika hali ya kushiba maneno yangu, ya mashinda yale napitia, machozi yangu ile nachanganya chakula ile nakula na machozi yangu. Sasa mekosa neno lolote la kuongea, sababu sasa nimetolewa katika tule tunyumba tudogo, nimetolewa sasa katika ile shinda. Sasa wamekosa maneno, sasa wanajikondesha ili wapate kitu kula. Inamaanisha nini? Yule mtu sababu sasa hakuna lolote ako nalo la kuongea, sababu ana ametolewa katika utukufu mmoja, amepelekwa katika utukufu mwingine. Wakawa wanaenda kwa watu kutafuta maneno, ndiposa wapate maneno ya kuongea. Mahali alikuwa anaishi walikuwa wanapitia pale, wanamuona. Mahali unaishi wale wanakuchukia, wanapitia hapo, wanakuona. Siku inakuja, siku ya leo Jehova anatenda miujiza katika jina la Yesu. Unatolewa mahali ulipo siku ya leo, uondolewe mahali pengine mbali, mahali ukae pamoja na wafalme, na kutoka pale watakosa maneno ya kuongea, na utatukuza Mungu wako, utamuinua. Yanasema anapandisha mwitaja kutoka jahani. Ile njaa alikuwa naye watoto, ile njaa alikuwa naye ya kufurahi ikaanza ukuja. Njaa ile uko naye ya kushibishwa moyo wako, Bwana anakuja Kutenda miujiza asubuhi ya leo. Kuna promotion unahitaji katika maisha yako, Bwana anakuja kutenda maajabu juu ya maisha yako siku ya leo. Na wote wale walikuwa wanang'ang'ana wakiwa na mambo ya kuongea hapa na pale, watakosa maneno ya kuongea. Neno lasema ya kwamba Bwana ana nguvu nyingi sana, anaweza kushika ili watu waweze kuongea maneno yako, akuue, akutupe kuzimu, watu wabaki wakiongea, na baada ya masiku akutoe kuzimu, akuinue tena na uwe hai, kama vile Baba aliye juu alifanya wakati ule Yesu Kristo alikufa pale msalabani. Watu waliongea maneno mengi, wakasema sasa jitoe msalabani, sababu wewe ulikuwa unajiita mwana wa Mungu, jitoe sasa. Kutoka pale wakamchukua akaweza kuwekwa katika kaburi, na kaburi ile ikawekwa mawe pale katika njia yake au pale hali ya kuingilia, mahali pa kuingilia pale ikawekwa mawe kubwa sana, na ile mawe wakahakikisha hakuna mtu yeyote anaweza kuitoa. Hakarudi wakawekwa maskari pale au walinzi wao nao wakae pale walinde ile mawe isije kuchukuliwa wala kuondolewa na mtu yeyote. Wakarudi kutoka pale wakakaa macho ili asije kutoka. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu aliteremka mpaka kusimuni akaokoa wale watakatifu walikuwa kule, na siku ya tatu akafufuka pamoja na watakatifu. Utukufu ukawa kwa Mungu wetu milele na milele. Namba 7, Bwana ufukarisha mtu naye utajirisha, ushusha chini tena huinua juu. Bwana ana nguvu tena ya kufanya uwe vile ulivyo siku ya leo, na ana uwezo tena ukuinua na kukutajirisha katika maneno, katika vitu, katika mambo mengi. Hana uwezo mwingi sana. Mara nyingine wakati ule huwa naongea juu ya utajiri, siongeangi maneno ya vitu sana watu wanaona katika macho, sababu unaangalia kwamba mtu ako na vitu vyote zile zinapendeza macho ya mwanadamu, lakini hana amani. Naongea utajiri ule unakupa amani, huko na amani, sababu amani hainunuliwi na pesa. Amani Mungu pekee ndiye hupeana amani. Upokea siku ya leo, uridhike na kile uko nacho siku ya leo, usikose amani. Na Mungu Baba naye atakutenda makubwa. Anakuambia hivi siku ya leo atakuinua kutoka mavumbini. Ukiangalia katika neno la Mungu katika Biblia, katika Mathayo 7 mlango wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Hapo kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atapata nyoka? Haya ni maswali Yesu anauliza siku ya leo. Omba na utapewa, kama vile Ana aliweza kuomba na akaweza kupewa. Tafuta na utapata. Neno linauliza, ni nani anaweza kuomba na mwanae mkate ampe jiwe? Ni nani awezaye kumwomba au mwanae amuombe samaki ampe nyoka? Hakuna. Siku ya leo nataka tusimame kama Hana, na Hana aliweza kuomba kwa imani na akaweza kupata, akaweza kutendewa miujiza, chochote kile alikuwa anahitaji akaweza kupata. Kwa hivyo Yesu hapa anatuhakikishia tukiomba tutapata, tukibisha lazima tutafunguliwa, kwa maana yeye ni Mungu anaweza yote. Tutafute siku ya leo. Hana alikuwa anaenda katika mahali madhabahu ilikuwa, katika hekalu la Mungu, au huko ndiye alikuwa anaenda kutafuta. Ana shida huko akilia, akimwomba Mungu, uchungu wake wote anamwaga pale, na kutoka pale Mungu akaweza kumuona na akaona uchungu ulio ndani ya moyo wake. Toka katika nyumba yako siku ya leo, ondoka, enda katika nyumba ya Mungu. Hapo ndio utakutana na Mungu.
Tengeneza madhabahu kama vile Hana alitengeneza yake katika nyumba ya Mungu, akawa anaenda pale, inaitwa nyumba ya Mungu. Hapo ndio Mungu anakutana na watu wake. Kwako unakutana, watu wanakutana na wewe, lakini kwa nyumba ya Mungu watu wanakutana na Mungu. Omba bila kukoma, tafuta, bisha milango, naye Baba aliye juu atakufunguliwa na maneno itatendeka makubwa, naye Jehova akiwa mbinguni atasikia na miujiza itatendeka katika maisha yako, na utalia tena na utachoka tena, maisha itaendelea kama kawaida, na Yesu mwana wa Mungu atasimama na wewe, nawe utatukuza jina lake, sababu ni Mungu anaweza yote. Ninakuombea amani siku ya leo, hili chochote uko nacho uone ni kitu kinafaa uwe nacho, na ili naye Bwana akubariki na kutende makubwa. Hana uwezo wa kuinua mnyonge. Wewe unaonekana hakuna chochote unaweza kufanya katika hiyo familia. Mungu ana nguvu ya kukuinua. Wewe unaonekana ya kwamba katika maisha yako huwezi kujipatia chakula. Mungu ana nguvu ya kukubariki siku ya leo upate chakula. Wewe unaangaliwa, watu wanaona unyonge wako, huwezi kusimama mbele ya watu uongee. Bwana Yesu anakuja siku ya leo na anakuja kukuinua, na utaweza kuinuka kutoka leo katika jina la Yesu aliye juu. Mtazamaji wangu, Mungu anakupenda na anakujali. Alitembea na Hana mpaka mwishowe akamuinua. Bwana wa mabwana atembee na wewe katika challenges zote zile unapitia, usimwache. Angalia mamajusi katika kitabu cha Mathayo, wakati ule waliona nyota, wakaona nyota inawaka juu, wakaona kwamba hii nyota si ya kawaida, wakajangilia na wakaona wacha tuifuate. Waliweza kufuata ile nyota, lakini neno lasema ilifika mahali wakawa na taswishi ndani ya maishani mwao. Akili ikawaambia hapana, hata kama hii nyota inaenda inatuongoza, wacha kwanza tuingie kidogo tuulize mfalme, labda mfalme ako na habari. Wakati ule waliingia huko hawakupata habari. Ndugu yangu na dada yangu, watu wanaenda kutafuta habari kwa waganga, wanaenda kutafuta habari mahali hakustahili. Kwa nini unapeana maneno ya nyumba yako? Huyu umepatia maneno ya nyumba yako atakusaidia. Kwa nini unapeana maneno ya pesa zile unapata? Yule umepatia atakusaidia kupanga pesa zako. Siku ya leo ningekuomba tukae kama Hana, tuwe watu wa kwenda kupeleka mashinda yetu mahali inastahili. Ndugu yangu, nakuuliza swali, wakati ule wewe uko mgonjwa unaendaka sokoni, wakati ule wewe unataka kwenda kununua nyama, huwa unaenda hospitali. Yule anaenda kununua nyama anaenda kununua nyama kwa bucheri, yule mgonjwa anaenda hospitalini. Usikubali kuchanganywa na shetani. Shetani ni mjanja na njia zake. Bwana anataka ukuinua siku ya leo, akutoe katika unyonge uliye naye, akutoe katika mavumbini, katika hali ya mwisho mahali ulipo, hakuinua siku ya leo, hakuketishe, mukae pamoja na wafalme. Neno la Mungu linasema ya kwamba baada ya kuvumilia hakalia, ilifika wakati mmoja hakaweza kupanguswa machozi. Shukuru Mungu katika yote ulio naye. Kwanza lolote ulilo nalo, kila kiko mikononi, shukuru, kama vile maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 50:15 nasema, ukaniita siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Niita siku ya mateso, kama Hana aliita na siku ya mateso, na atakuitika na atakutenda makubwa. Namba 16, bali mtu asiye haki Mungu hamwambia, huna nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Lakini mbaya, wakati ule anaomba, Mungu ananena na yeye katika Hasira katika maisha yako. Usiwe na hasira, usiwe na hasira kutoka asubuhi mpaka jioni. Wacha kubeba wengine. Yale maneno litendwa na adui yako, hiyo ondoe ndani ya akili yako, ondoa ndani ya moyo wako. Ambia Mungu akusamehe kwa ajili ya kumbeba, naye kutoka pale utamwita Mungu naye atakuitika. Kama vile neno lasema katika Mathayo 7:7, ombeni na mtapewa, tafuteni na mtatafuta. Ni wakina nani hawa? Wale watakayetafuta. Ukiangalia Zaburi 10 inasema nini? Kuanzia kwa 1 inasema, He Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwani kujificha nyakati za shida? Huyu ni Daudi anauliza, E Bwana, kwa nini wasimama mbali nami? Bwana, siku ya leo ama siku ya leo, naomba asimame karibu nawe ili akasikize mazungumzo yako yale unazungumza naye. Ukimwita naye anakuitika. Uinuliwe kama Hana. Leo unainuliwa katika jina la Yesu. Unatolewa mavumbini. Wacha kusikiza maneno yale watu wanaongea juu yako. Bwana anakuja kukuinua. Bwana anakuja kutendea makubwa. Ushindi unakuja juu ya maishani mwako, na utukufu wa Mungu utasimama pamoja nawe. Bwana akubariki na kutenda makubwa, sababu yeye ni Mungu anaweza yote. Ukishika neno la Mungu, nina imani siku ya leo utainuliwa na makubwa itatendeka. Nataka kuomba na wewe, na nina imani Mungu atakutenda mema. Na tuombe. Baba wa mbinguni, nasema ni asante sababu ya mtazamaji huyu, naomba baraka za ajabu ienende pamoja naye na makubwa itendeke juu ya maisha yake, kuchekelewa, mateso, uchungu aliye naye ikafike mwisho, magonjwa, mateso ifike mwisho. Ubariki maisha yake, hainuliwe, atendwe mema, aliyo hospitalini, aliye na uchungu ifike mwisho. Ninatangaza hali ya kuinuliwa, ninasema kuna kuchoka tena kutoka leo, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa, kuna kukumbukwa. Maajabu ikatendeka juu ya maisha yako. Bwana anabadilisha maisha yako, Bwana anabadilisha biashara, Bwana anatenda makubwa, sababu ni Mungu anaweza yote. Miujiza itendeke juu ya maishani mwako, haibadilishe. Wewe umekosa tumaini, tumaini ije kuanzia saa hii. Mungu akufungulie milango yote imefungana, maajabu itendeke, ushindi uonekane, nalo jina la Bwana litukuzwe. Asante sababu Bwana umesikia, asante sababu umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu nimeomba na kuamini, amen and amen. Bwana neema akubariki sana na kutende mema. Kanisa letu liko upande wa Kahawa West. Chukua namba 44, Route 44, Kamiti Road, ukuje mpaka Kahawa West, na ukifika Kahawa West, kanisa letu liko hapo area inaitwa Kongo. Kuna namba ya simu iko hapo, namba 0722896812. Tarudia tena 0722896812. Ukipiga hiyo namba au ukiongea na ukipiga hiyo namba itatufikia na Bwana atakubariki. Jehova akubariki na kutende mema.